Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tumeanza vizuri mpaka hivi sasa tumemaliza kwa makini kabisa, hakuna fujo lolote. Na sasa jamani, tafadhali ni pole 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 andazi. Na sasa umefika wakati muhimu sana ambao kwamba tutapata maneno ambayo maneno yale yatatuondosha sisi hapa tukiwa tumeondoka na faida. Kwa hivyo nawaomba kila mtu anyamaze, tuweze kutukua muda mfupi kama tulivyotukua muda mfupi katika maulidi, na hii pia naomba itachukuliwa muda mfupi ili kwa ajili ya kuwafikiria watu ambao wanaokwenda mbali lakini wamekuja hapa kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi mwenyewe mwanzo najikanya nisitukue nafasi kubwa. Kwa hivyo tamkaribisha mwanafunzi wetu Fahad bin Fuad Muhammad Awadh kidogo, na yeye atazungumza, kisha tutampa ili jukwaa nilijukwaa kama nilivyozungumza maulidi yaliyopita. Tumkumbuka maalimu wetu Maalim Ali, tukiona hivi jukwaa tumuona yuko pale. Mwenyezi Mungu wote waliokwenda mbele za haki awapatie Jannatul Firdausil A'la, na sisi Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut. Kwa hivyo Fahad kidogo inshallah, jukwaa lile pale linileta tabu kidogo, sitaki mtu aende akaanguke pale. Ndio nimeona safari hii tutazungumzia kwa hapa hapa. Kwa hivyo naomba watu wanyamaze. Fuad. Unajua.
لو أبصر الشيطان طلعة نوره في وجه آدم كان أول من سجد، أو لو رأى النمرود نور جماله عبد الجليل مع الخليل ولا عند، لكن جمال الله جل فلا يرى إلا بتخصيص من الله الصمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإسلام والإيمان، من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز المقامات العلى، محمد سيد كل مقتفى، العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الله ما دام الحجا يخوض في بحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. أما بعد، Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha siku ya leo hii kwa mara ya pili kusimama tena katika hafla kama hii ama hadhara kama hii kubwa iliyosisiwa na shekhe letu Maalim Juma bin Muhammad, ambaye katika zama zake hakukuwa na mfano wake katika Mombasa hii, bali al-Ustadh Rahil Ustadh Muhammad Al-Biz, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akimtukuza sana shekhe wetu Maalim Juma bin Muhammad, ingawa yeye kwa shekhe alikuwa ni mdogo sana, bali Sharif Kitami alikuwa akimtukuza sana na pia alikuwa mdogo sana kwa shekhe wetu Maalim Juma bin Muhammad, na alikuwa hatoki madrasa hapa, kila siku akija kumzuru shekhe alivyokuwa hai na mpaka alivyokufa yeye ndo alimuosha, na wao ndio walizungumza kwenye mazishi yake na wakalia sana na wakamsifu sana kwenye mazishi yake na wakakisha mpaka wakamzika. Na sisi vile vile hatuwezi kuwasahau wabwana wakubwa kama hawa.
Yeye mwenyewe shekhe wetu Maalim Juma bin Muhammad, Mwenyezi Mungu amrahamu, ametuletea haya mambo kutoka mbali sana. Katika safari zake alikuwa akisafiri akienda Lamu, yeye na shekhe wake Sheikh Said bin Ahmad Al-Kindi ambaye alikuwa mwanafunzi mkubwa wa Sheikhul Islam Sheikh Abdurrahman Sagaf. Alikuwa akifunga safari Sheikh Said bin Ahmad kwenda kusoma kwa Habib Saleh Lamu. Basi alikuwa akimchukua Maalim Juma bin Muhammad, na alikuwa amemlea kama mtoto wake tangu akiwa mchanga mpaka akawa ni barobaro, mpaka akawa mwalimu rasmi, mpaka akawa mwanachuoni, amfunga kilemba mwenyewe, akimchukua akaenda naye kwa Habib Saleh Lamu, akisoma pamoja mtu na mwanafunzi wake kwa Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl rahimallahu wa qaddasallahu sirrahu sharif. Maalim Juma akifika kule Al-Habib Saleh akampenda sana, akamkabidhi Sumtu Durari mkono kwa mkono, na ndo mtu wa kwanza kuleta maulidi ya Habshi ndani ya mji wa Mombasa kwa amri ya Al-Habib Saleh mwenyewe. Amwambia, chukua hiki kitabu na hizi diwani mbili za kaswaid, nenda Mombasa ukafundishe watu maulidi ya Habshi. Ndo alikuwa mtu wa kwanza kufundisha watu maulidi ya Habshi na Mombasa, na watu wote wakija madrasa hapa kufundisha maulidi ya Habshi kwa shekhe letu Maalim Juma bin Muhammad, Mwenyezi Mungu amrahamu. Nikikumbuka mwisho nikisimama hapa, ama mara ya kwanza kusimama hapa, na leo ikiwa ni mara ya pili, ni miaka 16 iliyopita, nilikuwa mwanafunzi mdogo sana. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalia nasoma tena kama mwanafunzi mkubwa, si mdogo tena. Wengine wasema ninakuwa mwalimu, lakini sijakuwa mwalimu bado. Naendelea kusoma, na kisimama hapa mimi naogopa sana kusimama sehemu kama hii, kwa sababu naona mashehe zangu akiwemo Maalim Sheikh bin Ibrahim. Nimesoma kwake fiqhi na bado naendelea kusoma kwake fiqhi. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amfungulie katika kila nyanja za kheri, ampe umri mrefu wa kheri na baraka, tuzidi kunafaika na yeye katika wanavyoni waliobakia watu wazima, lakini kwa sababu ya umri na kwa sababu ya maradhi ameshindwa kuzungumza katika hadhara kama hii siku ya leo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa nia yake nzuri, hata kama hakuweza kufanya. Vile vile naona walimu zangu Fadhilatul Ustadh Jamal Ashur na wengine katika asatidha, ingawa yeye amenisomesha sana, lakini vile vile naweza sema sisi ni aqran pia. Vile vile tulihudhuria halakat pamoja katika msikiti wa ndani huu. Nilikuwa mdogo sana mimi, nikiwa na takriban miaka 8 ama 9, alikuwa akinishika mkono tukienda kusoma kwa Sheikh Omar maarufu akiitwa Sheikh Omar Kibanda. Kwa miaka 3 tumesoma Riyadhus Salihin na Bulughul Maram. Miezi 6 ya kwanza tukisoma Riyadhus Salihin, miezi 6 iliyobaki tukisoma Bulughul Maram. Mwaka unaofuatia tukianza tena Riyadhus Salihin, miezi 6 inayofuatia tukimaliza Bulughul Maram kwa miaka 3. Vile vile Fadilatul Ustadh Hamid bin Nasr pia namkumbuka, alikuwa tukikaa pamoja kwenye kikao kama hicho, na Sheikh mwenyewe Omar alikuwa akimaliza kusomesha kila siku akiniambia, kijana wewe tia dua, nikiwa na umri mdogo. Ikiwa katika vikao vile mtu mdogo namkumbuka mimi alikuwa na umri mdogo zaidi, alikuwa Ustadh Hamid bin Nasr na Ustadh Jamal Ashur. Hao ndo walikuwa wadogo kwenye kikao wakati huo. Afikiria mimi na miaka 8 wakati huo alikuwa nani, lakini shekhe akawa na inaya na mimi, sijui aliona nini, lakini akasema kijana awe kila siku nikimaliza kusomesha wewe ndo utakuwa kitia dua. Wakati watoto wenzangu wakiogopa kusongea katika makamo kama yale, yeye shekhe akiniweka mbele. Na yeye pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, pia katika wanafunzi wadogo wa Maalim Juma bin Muhammad. Al-Habib Ali al-Habshi katika kasida yake maarufu wassalatu ala man dhalalatu al-ghamam al-Habib al-Yamani, kuna ubeti mmoja huku chini asema, laitani shufu wajha laitani isma' kalama au biismi da'ani. Laitani isma' laitani shufu wajha, laita wanavyoni wanahwu wasema laita ni harfu tamanni. Maana yake nini? Ni kuwa wataka kitu ama watamani kitu kifanyike lakini hakiwezekani, ama chawezekana lakini ni ngumu sana. Hakiwezekani lakini Ni ngumu sana, ama hakiwezekani kabisa. Yauma yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, yaweza kweli? Haizi tena, ishakwisha ile. Yutamani arudi awe mchanga duniani kwa sababu ile adhabu na shida anazoziona siku ya Kiyama, lakini haiwezekani tena. Na Alhabib Ali Alhabshi anasema laitani shufu wajha, natamani kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake, lakini ni kitu hakiwezekani. Na hapo unapata faida kubwa kuwa hakusudii kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakusudia kuwa laiti natamani ningekuwa zama zake nikamwona ayanan, nikamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikakaa naye. Laitani ismaa kalama, laiti ningesikia maneno yake, nikaa najua sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaona dhikrayati, nikikaa namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au biismi daani, au akaiwa kwa jina langu. Inaya kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuita kwa jina lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, ya Muadh, amuita kwa jina lake, ya Muadh, ewe Muadh, inni la uhibbuk, wallahi mimi nakupenda Muadh, fala tad'anna fi duburi kulli salatin taqul, usiache kusema baada ya kila swala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kusema maneno haya Muadh, kwa sababu mimi nakupenda ya Muadh. Lau sisi pia tungekuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakwambia ya fulani, mimi nakupenda kwa jina lako, wewe ingekuwa kitu gani cha kutia wasiwasi katika dunia kama hii? Hakuna chochote kingekutia wasiwasi. Na kana kwamba na hiyo na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Muslim katika sahihi yake, asema hadathana Qutayba ibn Sa'id, naye Qutayba ibn Sa'id asema hadathana Yaqub ibn Abdurrahman, naye amepokea kutoka kwa Suhail an abihi an Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema Saidina Abu Hurairah kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, min ashaddi ummati li hubba, katika watu katika umma wangu watakaonipenda zaidi, nasun yakununa ba'di, watu watakuja baada yangu, watu watakuja baada yangu, bimaana hawatoniona, lakini yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa mali, atatamani mmoja wao lau angeliniona badala ya mali yake yote na watu wake wote. Yani lau angepewa khiari ya kuchagua, mimi ni milionea na nina familia kubwa sana tukufu, halafu upewe khiari ya kuchagua umuone Mtume swalla sallam, uchukuliwe upelekwe katika zama za Mtume swalla sallam, lakini uwe fakiri na uwe hauna watu wowote, hauna ahali wowote, na watu watataka ama watatamani wawe mafukara na wawe ni watu hawana watu kabisa, ni mtu mpweke, lakini usuhubiane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hao ndio watakuwa wakinipenda zaidi katika umma wangu, ama nitakuwa miongoni mwa watu watakaonipenda zaidi katika umma wangu. Na hadithi inaashiria utukufu wa maswahaba radhiyallahu anhum ajma'in, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ikhtiyarul kalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau raani kwa fi'lu madhi, hakusema lau yarani. Akasema lau yarani ingekuwa masala ya kuota, masala ya kumwona yaqadhatan, lakini asema lau raani kwa fi'lu madhi, lau wangeliniona mimi, maana lau wangekuwa wakati huo aliokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakujaliwa tena kumuona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndo Al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika kitabu chake Al-Jami' as-Sahih amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi qarni.
Bado watakaokuja baada yenu ndio watakuwa ndugu zangu. Hii hadithi sharafi yote yarudi kwa maswahaba, kinyume na wengi wanavyofahamu. Wengi wadhani sharafi yarudi kwetu sisi, kwa Mtume alituita sisi ikhwanuhu ama ikhwanahu, alituita sisi ndugu zake, kisha maswahaba hakuwaita ndugu zake, yani sisi ndugu zake Mtume na Mtume sallam, maswahaba si ndugu zake. Hii ni mafuhumun ghalat, mafuhumu ya makosa. Sawa ni kuwa maswahaba wana daraja mbili. Maswahaba wana daraja ya suhba na wana daraja ya ukhuwa. Wana daraja ya kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wana daraja ya kuwa mandugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila Muislamu ni ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Masahaba ndugu zake Mtume na sisi pia ndugu zake Mtume. Lakini wao wana daraja mbili, wao wampata undugu na wampata usuhba, wampata uswahiba wa kumsuhubu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumpata daraja moja ya kuwa ndugu zake nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atamani kutuona, na shida yote haja kwenye hii bal. Wengine wanasema bal antum ashabi, bi maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kuwa wao si ndugu zake, akathibitisha sifa ya suhba peke yake. Lakini bal yaja kwa maana idhrabu katika lugha ya Kiarabu, na idhrabu yaja kwa maana mbili, imma iwe ni intiqali ama ibtali. Intiqali ya unga yale yaliyokuwa kabla yake, ibtali yabatilisha kile kilichokuja mbele, yabatilisha kile kilichotangulia. Na hapa bal ni idhrabu ya intiqali, ni kuwa ni bali ya kuunga kile kilichotangulia. Masahaba walimuuliza alasna bi ikhwanika ya Rasulullah, je, sisi si ndugu zako wewe Mtume Mwenyezi Mungu? Anasema bal antum ashabi, yani ndio nyinyi ndugu zangu na ni maswahaba zangu kwa juu. Kisha akasema wa ikhwanuna alladhina lam yatu ba'du, na ndugu zangu ni wale ambao hawajakuja bado. Hao na sifa moja tu ambao ni sifa ya nini? Sifa ya ukhuwa. Basi kwa haya machache naona wakati umesonga. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.
Shukran, jazakallahu khair. Nataka tumpelekee imamu wetu Sheikh Muhammad bin Lali. Fale tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muda umeenda na tunaporefusha tutachokesha watu. Mimi si mzungumzaji, japo wengine huwa wananisikia katika khutba zangu katika Ijumaa, hutosha pale. Mbele yetu tuna wageni mashuhuri. Alhamdulillah, maulidi yetu ya mwaka huu yamepata baraka kuhudhuriwa na wanazuoni, mashekhe kutoka sehemu tofauti. Lau tutamtaja mmoja baada mmoja tutashinda halbadiri, lakini tutosheke na wale ambao kwamba nitakaojaliwa kuwataja na wao ndio watakuwa wasemaji wetu kwa siku kama ya leo. Mmoja ni mashuhuri katika mji wetu wa Mombasa na wengi hufuatilia darsa zake na soha zake katika YouTube. Si mwingine ni mtoto wa shekhe langu, naye akiwa ni ndugu yangu kwa upande wa mama yake, Sheikh Izzuddin. Alafu yeye atazungumza na baada yake yeye insha Allah atakayezungumza, nikisema ni ustadhi, si haki kwangu mimi kumuita ustadhi, nikimuita sheikh Sioni kwamba nimefanya vyema kumwita Sheikh, labda akinisamehe nimuite Al-Allama au nimuite Mufti, na na imani kwamba yeye ni mufti kwetu. Fadilatu Sheikh Al-Allama Shami Uthman ambaye amekuja, nimemwalika kwa ghafla. Hauli hapa kwenye holi lilikuwa hapo jiranini Kumbara. Nilipoona katika ilani ameandikwa kwamba yeye atakuwa mzungumzaji, nikapatiliza mimi. Nikamwambia mwanafunzi wake nitumie namba ya shekhi lako. Akinitumia tu mimi nirusha kabisa. Alhamdulillah, ameitikia mwito, japo hakujua azungumza na nani, lakini hapa ameshaniona kwamba ni mwanaye, ni mwanafunzi wake. Sheikh Izzuddin, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Mwenyezi Mungu awajaze khairi wale waliowaka chanu kama hichi, ikabidi waone thamani ya maulidi kuliko thamani ya biashara yake. Siku zote hapa mahala usiku hufanywa biashara, hizi biashara tusijuao, lakini yeo wakakubali wafanya biashara na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atawabarikia, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Kadhalika na wale wote waliojumuika na wao waliokuwa ni sababu ya hii hafla. Baada ya hii hafla kuna hafla na Mtume peponi. Mwenyezi Mungu atukusanye. Usikose kuhudhuria kwenye hafla zake duniani, ni sababu kubwa ya kuhudhuria hafla yake peponi inshallah. Na wale wasoyua umuhimu wa hafla kama hizi, Mwenyezi Mungu awayuze. Kadhalika nampongeza ndugu yangu alozungumza kalima muhimu, hususa kuwazungumzia maswahaba. Lao si maswahaba, naye Mtume swalla sallam alithibitisha katika Ghazwat Badri akamwambia, in tuhlik hadhihi al-usaba falan tu'bada fil ardi abada, wakiangamia hawa maswahaba, kuna shekhe wala sijui alani wala faltani, ni maswahaba. Lao si wao, amwambia ya Rab, wakiangamia hawa hakuna tena kuabudiwa katika ardhi. Lakini henda mtu akawa akashindwa kutofautisha baina kutamani kwa Mtume na fadhila ya maswahaba. Hili hakuna lipingalo, hakuna yoyote atakayekuzungumza kwamba kuna watu ni bora kushinda maswahaba, wala haitotokea. Na ikiwa amezungumza, bila shaka labda amekusudia kuonesha kutamani kwa Mtume kwa wasokoa maswahaba, kwamba Mtume alitamani, asema wa shauqa ila ikhwani. Haya masala tofauti, kuwatamani na fadhila. Waweza kuwa mtu kwako ana cheo, lakini nawe ukatamani kingine. Yujadu fil mafdhuli ma la yujadu fil fadhil, henda kile kitu ambacho kwamba kama yujadu fil nahri ma la yujadu fil bahri. Kuna vitu vingine viko kwenye mto, baharini hakuna. Je, maana mto ni bora kushinda bahari? La, lakini dhalika fadhlullahi yutihi wama yasha, Mungu ukipa kitakacho. Henda maswahaba wamepata daraja hakuna weza kuwafikia, lakini Mtume swalla sallam akawatamani wengine. Angalia wao maswahaba, yula kuwa wao wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yula kuwa wao wameswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yula kuwa wao wamekwenda kwenye zita, yula kuwa wengine wameoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walihusia wakamwambia, ya Ali wa ya Umar, sayatikum Uwaisul Qarani, atawajieni nyinyi Uwais bin Amir kutoka sehemu za Qaran. Jazakallahu khair. Atawajieni nyinyi Uwais kutoka sehemu za Qaran, Yaman. Akija nendeni kwake yeye, mtafuteni tena. Akija ombeni mambo mawili, muombeni awatakia istighfari kwa Mungu. Kuna hodari wa kuombea istighfari kama Mtume swalla sallam? Mwenyezi Mungu atuambia Mwenyezi Mungu atufundisha, enyi wenye kwenda Madina, mkenda Madina jambo mutakalo kulifanya ni hili, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, wakaja kwako wewe ya Muhammad, wafanye nini? Fastaghfirullah, mtakeni msamaha. Ushakubaliwa? La, hakuna atakaye kufunguliwa ufungua kutakabaliwa istighfari yake. Wastaghfara lahumur rasul, na mtume naye kisha akawatakia msamaha. Hata ukaomba msamaha bila kupitia kwa mtume hufunguliwi msamaha. Wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwabar rahima. Baada ya kuja wewe Muhammad kumwambia ya Rabbi Allah wafungulie, ya Allah funguliwa istighfar. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hey, msione nyinyi maswahaba mmeniona mimi, mmeishi na mimi, lakini kuna watu hawakuswali nyuma yangu, hawajaniona uso wangu, lakini nendeni mkatake istighfari kwa wao. Nususi ziko tele za kuonesha Mtume swalla sallam kwamba kuna watu amewasifia, kuna watu lakini kwa ubora ala wajhi al-umumi hakuna kama masahaba. Ndugu zangu, hufurahisha haswa kikao kama hichi kuona barobaro wengi waitikia kwenye mwito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tusitosheke kuja maulidini kuwa ndio ndia pekee ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali iwe ni sababu ya kuweza ni namna gani tutaweza kumsoma huyu tunayekuja maulidini kwake. Maana leo vita vikubwa vilioko ni sisi kukatizwa na kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallah, ikiwa watu soma madrasa hawajamjua Mtume, watamjua skuli? Na skuli hizo, je, hizi skuli zinaokuja za CBC? Janga kubwa hili liloingia. Lakini mimi si walaumu wanaotuwekea CBC, mimi natulaumu, najilaumu sisi wenyewe. Tumelegeza kamba tukaonekana kwamba lolote tutakalokuambiwa ndani ya maskuli tutakubali. Makosa, Waswahili walituambia kitambo, mkosa si mwana kwa yatendao, bali ni wazazi na malezi yao. Lao sisi tungekuwa ngangari, hatutaki wana wetu, hatutaki watoto wetu ende skuli kabla saa 2. Hawangekwenda, wangewasomesha nani? Lao sisi tungekuwa na umoya, hatutaki watoto wetu baada ya saa 10 wabakie skuli, lakini huona kwamba atafaulu, atafanya vizuri. Kuna na kwa Mungu kutaka kufaulu. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, huyu peke yake ndo alofaulu. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Tumekuwa twakimbia nyuma ya dunia, hatuwahi. Leo wazazi walalamika hawana nafasi ya kukaa na watoto wao, mabinti hapati nafasi ya kufundishwa na mama zao, namna hata kuosha zombo wamekuwa hawayui. Wao wayua kupaka hina, kupaka samaki hawayui, wayua kupaka piko, sijui kupaka keki, sukari pia hawayui. Subhanallah, na hakuna nafasi, na twendako ni kubaya. Vijana hurudi baada ya isha, mabinti mpaka usiku. Kwetu halikutuzoea kuona binti usiku hutembea ustaamui, lakini yeo haya maskuli amma watama maradhi maovu, maradhi sijui dawa gani, hayana dawa ila kumshtakia yeye Mwenyezi Mungu, lakini lazima tuzundukane. Hatari ya rete angekuwa angalau hufundisha tabia njema. Maskuli ni hayo, mmeona maklipu watu huteza hawajali. Msema imekutokea Tanzania ndio husambaa hayo ya yao, hatari yake hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, vijana, ni lazima tuwe imara. Madrasa, haswa madrasa, siku hizi madrasa ukimbiwa. Vijana wakifika standard 8 khalas, hawayui tena kwenda kusoma madrasa. Aib. Kijana yeye angalia, mashallah, ndugu yetu huyu. Wangapi vijana ambao kwamba wako form 1, form 2 wasoma madrasa? Hakuna. Waulizeni walimu wa madrasa. Makosa ni sisi wazazi huwakatisha vijana na madrasa. Ndio Mwenyezi Mungu akatuletea janga hili. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ni mikono yetu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, lengo na makusudiwa la'allahum yarji'un, henda tukarudi nyuma, hatujatosheka tu twenda ombee tu sisi, ela tuzundukane, tutie akili. Kwa hiyo wasia wangu wazazi, kwisha tumalize hunu mwaka. Mwakani ikiwa kuna skuli itaanza saa 12 mgomo, kuna skuli itaanza saa 1 mgomo.
Kuna skuli itamaliza baada ya saa 10 mgomo. Jamanini, sisi hatukusoma maskuli. Alhamdulillah, maisha yako kwenye mikono ya Mungu. Wallahi mimi sijuti, siyuti hata kitu dakika moja, na mtasikia baada yangu atakuwa mwalimu wangu. Kama ustadhi amenena hapa, ustadhi wake mimi nimesoma haswa kwake Ustadh Shami na alipokuwa kijana. Tena ni katika wanafunzi waliokuwa mashallah akinipenda, hata Hamisi alikuwa akinitukua nikienda na yeye ngomeni. Mutasikia hawa ya kusoma pia skuli. Mmekosa nini kwa Mungu? Mmekosa nini duniani? Hawa watu wa dunia waliosoma madunia hupiga magoti kwake. Alhamdulillah. Man khafa Allah khafahu kullu shay. Ukimwogopa Mungu wewe kila kitu Mungu hujalia nacho kuogopa wewe. Tusitiwe akili kwamba skuli ndio kila kitu. La, wewe waulize matajiri waliotengeza Microsoft sijui hizo, hawakusoma skuli. Wallah, ni fursa hii ya kuambiana, lakini mwisho namalizia neno hili. Wenye maulidi tafadhalini, msiwadhulumu wazungumzaji kwa kuwapa nafasi wenye kaswida. Haya ni muhimu kushinda kaswida. Hunu ndio ukweli. Hunu ndio ukweli. Msiwadhulumu wazungumzaji kwa ajili ya kaswida. Kaswida ni hizo hizo, wadhi utofautiana. Kulikuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza, lakini ni hayo sasa, anayekukaribisha kwambia wakati umekwisha, umemalizwa na nini? Paa umeruka na wakati kaswida. Hebu tubadilishe haya maulidi iwe ni nafasi ya kuweza kuelezana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Karibu ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa hakika sikuwa nimeazimia kwamba leo nitahudhuria maulidini, pamoja na kuwa maulidi haya huyasikia kila mwaka na kila yanapoalikwa nikipata habari yake, lakini Mwenyezi Mungu ameandika na mimi nihudhurie mahali kama hapa. Al-Ustadh Muhammad Lali aliponipigia simu nalifahamu pia kuwa ni yeye, si kwamba sikufahamu, ile sauti tu nilikuwa nimemwelewa ya kuwa ni yeye, na kwa kuwa nimekuja karibu hapa kuna hafla, ikawa sina budi niitikie mwito wa kuhudhuria, na alhamdulillah nimeona ni kitu cha kufurahisha sana. Katika kitu kimoja kilonifurahisha na kimebadilisha sehemu katika mawazo yangu ni huyu kijana aliyetoa khutba. Sijui wako wangapi kama hawa, kama huyu. Kama wako, antum bi khair. Kama hakuna, munahitaji mufanye jambo mpaka muokoe huu umma, kwa sababu maarifa yetu haswa kwa upande wa dini yameteremka chini sana, na sisi watu wa twarika ni muhimu tusome, ni muhimu tuwe na ilmu, na twaweza kuyafanya yote haya. Yote tuliyoyafanya tuweza kuyafanya kwa uzuri na kwa nguvu zaidi, na ilmu tukasoma. Sasa lazima tuongeze bidii katika kuisoma ilmu ya dini na ya dunia. Namba ya pili, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Katika maisha yako itafute akhira, lakini pia usisahau nasib, sehemu tu katika dunia. Kwa hivyo sawa ni kusoma dini, sehemu tu usome dunia.
Kuna mmoja alisema, we hukusoma madrasa, nikiaunga maneno ya Sheikh Izzuddin, hutaweza kuelewana na watu, yaani watu hutaweza kuzungumza nao na ukaelewana nao, hutafahamiana na watu, lan tafhama nnas, hutaweza kuwafahamu watu. Watu huzungumza kizungu, we hujui. Ule bwana akamjibu akamwambia, nasikitika, mimi sitawafahamu watu, lakini wewe Mungu wa watu utamfahamu. Maneno ya Mungu wa watu utayajua. Kwa hivyo tuna haki ya kuisoma dini na dunia, lakini kitu cha kwanza, walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kwako wewe kuliko dunia. Si kwamba dunia tuiwate, twaitaka, na dunia tutakikana iweko katika mikono yetu, isiwe katika nyoyo zetu. Dunia hatuambiwi sisi tuwe mafukara, hatuambiwi sisi tuwe hatuna kitu, hunukandaa, hatufai. Yafaa tuwe na pesa, yafaa tuwe matajiri, lakini tuwe nazo mkononi, tusiwe nazo katika nyoyo zetu. Ndiyo Maulana Al-Haddad aliunga, Imamu Ghazali alitengeza kitabu cha Ihya Ulumiddin, kwa sababu watu walikuwa wameingia katika dunia, akajaribu kuwaregesha katika tasawuf, na hakuna ndia ya kuregesha watu katika ndia ya sawa isipokuwa tasawuf. Watu ambao hawakusoma tasawuf hawezi kujua ndia ya sawa. Kwa hivyo ni bishara mzuri, na naamini kwa dhana mzuri kwamba wako na wengine, na naamini kwamba wengine watafanya bidii mpaka ionekane kwamba tumerudi katika dini yetu. Lan tasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Huu umma mwisho hauwezi kutengea mpaka tufuate yale walioyafanya wa mwanzo, maswahaba na tabiina na tabi'i tabiina, na hiyo karni thumma yalina thumma alladhina yalunahum, hapo ndo tutaweza kuongoka. Sitasema maneno mengi, kama ilivyo ni kwamba nafasi za khutba za finywa kweli, na mimi nikitilia nguvu huwa za finywa kweli, na huwa yatakikana lau yawezekana isomwe milango itolewe khutba, isomwe milango mingine itolewe khutba, isomwe milango mingine itolewe khutba, mpaka watu wakiondoka iwe ni kama conference hii, watu wamepata fikra. Neno moja tu nitawaambia ni keti. Sisi tunasema kwamba katika zikao hizi twamswalia Mtume, Allahumma salli wa sallim, au sio? Naam. Sasa nataka kuuliza swala, usinijibu. Wewe kila siku humswalia Mtume mara ngapi? Kama huna mara kadhaa ambazo humswalia Mtume, mrongo. Ungojee mpaka maulidini ndio useme sallallahu alaihi? Hapana. Lazima uweke uradi wa kila siku, mara 100, mara 500, mara 1000, mara 5000, mara 10,000, uwe katika swala ya Mtume. Kwa hivyo nawapa wasia na naipa wasia nafsi yangu kwamba baada ya kikao hiki cha leo, kila mmoja katika sisi atie azma kwamba kila siku hatalala mpaka amswalie Mtume kwa uchache mara 100. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namaliza. Haya, sasa wakati mzuri sasa. Sasa tunyamaze, sasa ni wakati wa dua. Kila mtu hivi sasa aombe kitu anachokitaka ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie. Tuna haja nyingi, kila mtu ajua katika siri yake mwenyewe. Kwa hivyo sote sasa umefika wakati tuache mambo ya kuhangaika na mambo ya maji, tuitikie amin, sote amin. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie.